Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafurahi sana usiku wa leo kwa Mungu kutaka kunitumia kumwakilisha kwa sababu ya dunia hii kwa utukufu wake. Ninashukuru kila mmoja ambaye ameshapata neema ya wokovu mahali yuko, na ninamuhisi ya kwamba akaweze kuitunza wala asichezee neema hii. Jambo la pili, nitasihi kila mtu ambaye hajapokea hii neema lakini ameshajua kwamba hii neema ipo, nitamsihi ya kwamba akaweze kukubaliana na neema hii inapobisha katika moyo wake, asifanye moyo wake kwa mgumu. Haya ndio mawaidha ambayo nataka nipeane kabla sijaingia kwa mada. Siku ya leo nataka kuzungumzia mada inayosema Injili ni amani kamili. Na Injili ikikosekana katika maisha yako, hauwezi kuwa na amani. Usidanganywe. Usidanganywe na mtu yoyote ama na kiumbe chochote katika hii dunia. Injili inapokosekana kuwa katika maisha yako, amani na itakuwa ni ngumu. Hata katika mwonekano wa nje utaonekana kwamba unaendelea mzuri kwa sababu uko na pesa, huenda umesoma, huenda uko na umaarufu wa hii dunia, huenda uko na mali na mambo mengi ambayo dunia inapoangalia inaona kwamba unaendelea mzuri, lakini ukweli ni ya kwamba hauendelei mzuri. Nataka kuzungumzia mtumishi wa Mungu anayeitwa Nehemia. Nehemia alikuwa mtumishi wa Mungu na akasikia kwamba ukuta wa Yeriko umebomolewa na malango yake yamechomwa. Sasa ikapatikana kwamba watu wake hawana mahali pa kuishi na watu wa Mungu wanateseka kwa sababu ukuta ule ni ulikuwa katika maisha yao ulikuwa wa maana sana. So Nehemia alipopata ujumbe ya kwamba ukuta umebomolewa na malango yamechomwa, Nehemia anajua kazi ya Mungu imeharibika. Ukuta ule ni kazi ya Mungu. Nehemia hakusikia furaha yoyote katika maisha yake. Hata Nehemia hakukula, na alikuwa mfanyakazi wa mfalme, hakukula, alikataa. Kwa sababu alipoona ukuta ule umebomolewa, angeweza kukula aje? Na anaona kwamba kazi ya Mungu haiendelei vile inatakana iendelee. Ni ngumu. Ukiona mtu vitu za Mungu zinaharibika na huyu mtu ajali, huyu mtu bado hajapatana na Mungu. Kama tu vitu vya mwajiri wako, mtu ambaye umeajiriwa mahali ukapewa mamlaka fulani ya kwamba vitu kama hizi na hizi zinafaa kulindwa, zinafaa zichungwe, alafu zile vitu zijaribu kuonekana zinaharibika, we mwenyewe unajua kwamba hata hutakuwa na amani kwa hiyo kazi. Je, kwa Mungu, kama unaweza linda mali ya baba yako, unaweza linda mali ya mwajiri wako, unaweza linda mali ya kikundi chako na nguvu yako na moyo wako na akili yako na mwili wako wote, je, injili nayo? So Nehemia akaona ya kwamba ukuta umeharibika na haikuweza kukua jambo la maana kwake, aendelee kukula, aendelee kufurahia maisha. Mimi nashindwa kuona mtu aliyeokoka anaona vitu vya Mungu haviendi vile vinatakana viende, vya dunia vinaenda vikifaulu, na ule mtu anaendelea kufurahia na kushangilia. Ninashangaa hata kama huyu mtu ameokoka na amedumu katika wokovu kwa muda wa miaka gani. Inanishangaza kuona pasta mzima, mwinjilisti mzima, mtume, naona nabii mzima, mwalimu mzima na watumishi wengine wa Mungu, mambo yakiharibika, badala ya wao kutengeneza wanafurahia, na hata wengine hawajali. Hilo jambo linanisumbua sana. Nehemia alikuwa ameandikwa na mfalme, alipoona kazi ya Mungu haiendi vile inatakana, kwanza alikataa kula. Wewe unafikiri kukula ni kitu cha mchezo? Ni maisha, chakula ndio maisha. Yeremia alikataa.
Ukiona mtu amekata chakula, huyo mtu alikuwa amejikataa. Ametimiza andiko ya kwamba na yeyote anayetaka kunifuata ajikane yeye mwenyewe, ajitwike msalaba, aje anifuate. Nehemia, huyo ndio mtu. Nehemia anatuonesha kwamba kama imekataa chakula, kile kitu ambacho kinaingia kwa tumbo yako kinakusaidia ukuwe na nguvu. Nehemia amekataa, heri afe mpaka kazi ya Mungu itengenezeke. Lakini siku ya leo watu wengi ambao wameokoka, vitu za Mungu zinaharibika, kazi ya Mungu inaharibika wakiwa, lakini hakuna mtu ako tayari kutengeneza. Wengi katika hawa watumishi wanaangalia tu wakisema, sio mimi, mimi sijali. Lakini kazi yake ikiharibika, utaona huyo mtu. Nchi saa hii ikichafuka, mambo imechafuka katika hii nchi hapa saa hii, hakuna kulala. Hey. Utasikia watu wakitafuta kuomba watengeneze mambo ikuwe mzuri. Mtu akose kuenda kazi, mtoto wake akose kuenda kwa shule, ule mtu akose kutoka nje na apate hata chakula, huyo mtu hawezi kuwa na amani. Lakini injili ni amani kamili. Nehemia alisema ya kwamba kama kweli injili hii haiendi vile inatakana kuenda, hakuna haja ajidanganye ya kwamba ako na amani. Alikataa na akaonesha vizuri ya kwamba kweli mwili wake, uhai wake ni wa maana kuliko chakula. Hata Mungu anauliza katika Mathayo, katika mwili, je, kwa mwili na chakula ni kitu gani cha maana? Mwili. Anauliza, je, mavazi na mwili wenyewe ni gani wa maana? Mwili ni wa maana kuliko mavazi. Mungu anauliza katika Mathayo. Lakini nashangaa siku ya leo ya kwamba watumishi wa Mungu wengi ambao tumeokoka, wanapoona vitu vya Mungu haviendi mzuri kwa kanisa, katika familia, hakuna mtu anajali. Yeye mtu anajiangalia maisha yake na aseme mimi bora, mimi naendelea mzuri na Mungu, basi haina shida. Kwa nini Nehemia alikuwa na Mungu akiendelea vizuri, lakini aliposikia ukuta umeharibika alikosa kukula? Wewe unasikia Injili? Nehemia alikataa. Akasema nikule nini? Niende kazi kwa sababu gani? Nehemia alikataa kukula, Nehemia alikataa mpaka kazi. Kwa sababu gani? Injili ilikuwa haijaenda vile inatakikana. Wewe unaweza kataa kazi kwa sababu ya injili imekosa kwenda vile inatakikana. Ai bwana, Nehemia huyu ni mtu. Hao ndio watu ambao tunahitaji. Akaambia mfalme, akamuona amehuzunika. Mfalme akamuuliza shida nini? Akamwambia mfalme, naweza furahi aje? Nikuwe na furaha kutoka wapi? Nitoe wapi furaha na kazi ya Mungu haiendi vizuri? Ukuta wa Yeriko umebomolewa, watu wangu wako nje. Ai, tukipata watu kama hawa basi wawili hata watatu wametosha. Nehemia alisema haiwezekani. Mimi nakwambia ukweli, kazi ya Mungu haiwezi haribika mahali penye uko na uko pale tu umekaa umetulia, unasema mimi sijali. Wewe bado haujapatana na Mungu na haujui, kwa sababu ingekuwa ni kazi yako, ni biashara yako, watu wanacheza nayo vile wanacheza nayo kazi ya Mungu, ungekuwa ulishafuta hao watu, ungekuwa ulishafukuza, ungekuwa ulishakosana hao watu, hata wengine ungekuwa ulishashika, wako police station wamenaswa. Hiyo najua, wasipingane, hata kama ni kwa shule ungekuwa ulishafukuzwa huyo mtoto. Lakini kwa sababu ni injili, michezo ni mingi. Nehemia amenifurahisha, alisema mpaka ukuta wa Yeriko utengenezwe, ndiye atakula, ndiye atarudi kazi, kwa sababu ya injili. Injili haiwezi kuharibika na unakuwa tu pale unafurahia, unashangilia, unakuwa tu pale mtu don't care, alafu unasema kwamba uliokoka, ati Mungu ndio bosi yako, na vitu zake zinaenda zikiharibika na uko pale umetulia. Wewe haujapatana naye bwana, kaa nje. Tuko serious kwa injili my friend. Angalia sahii watu wa dunia vile wako serious na kazi zao. Unapata mtu kweli ako serious na kazi, hata ukifanya makosa siku moja unafutwa, hakuna msamaha. Watu wako serious huku nje. Kijana mmoja anaitwa Daudi, anaona vile Mungu alimsaidia katika nini katika msitu kuua simba, kuua dubu, wanyama hatari walipoenda kuchukua mifugo yake. Wakati alisikia Goliati amesimama na kutishia watu na kutukana huyu Mungu mwenye alisaidia Daudi kuua simba na dubu na kuwanyang'anya wanyama ambao wameshika hata kutoka katika midomo zao, Daudi akaangalia akasema, kama hao watu wanatukanwa, wamedharauliwa na Goliati, mpaka Goliati ameenda zaidi anatukana Mungu. Ai, Daudi alisema tu ya kwamba wacha niende nikutane na Goliati, kwa sababu hakuna vile kazi ya Mungu inaweza enda vibaya. Mapasta nyinyi, maevangelist nyinyi, maaposto nyinyi, waalimu, waimbaji nyinyi, watu wa vyombo, vitu za Mungu zinaharibika kwa kanisa, na tuko tu pale tunasema amina, tunafanya tunasema kwamba Mungu anatupenda na vitu zake zinaharibika. Wapendwa, kama hatujui mambo ya Mungu, tukubali tufundishwe mpaka ituingie, na inapotuingia tuachane na kubishana, tukubali injili hii tufundishe, kwa sababu injili ya kuhubiria watu vile wanataka, hiyo sio injili ambayo niliitiwa. Utakaa my friend, utangoja dunia yote ati nikuhubirie injili ambayo unataka ya kukufurahisha. Mimi nahubiri injili moja, ikikufurahisha basi wewe umekubaliana nayo, ikikukasirisha umeikataa na haina shida, lakini siwezi punguza kitu yoyote nikufurahishe. Ama ndio kuja mahali mimi ninaabudu, ama ndio nifuate atakuwe mfuasi wangu, hiyo vitu sifanyi. Daudi aliposikia Mungu anatukanwa, Mungu wa Israeli aliyemsaidia kwa msitu, aliyemsaidia katika hali ya hatari, alisema anayetukana Mungu nani? Ati Goliati, ati sijui ni mwanajeshi, sijui ako na silaha gani, ametishia watu mpaka wanajeshi wenyewe wanahara, wanayumba wanayumba, wanatetemeka. Wanajeshi walikuwa wanahara, wanayumba yumba, wanatetemeka. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu ya nini? Ya huyu Goliati, tisho kabisa. Daudi akasikia akasema, bwana, yale ambayo Mungu amenitendea na vile ninajua Mungu, kama huyo Mungu azendi Daudi, Goliati anatukana, wacha niende nikutane naye. Wakaanza kumwambia huyu Goliati ni mtu hatari kwa vita, ameua watu, chukua silaha ndio hizi vaa uende naye vita. Akajaribu, lakini akaona hiyo vitu ni ngumu kwa sababu hajazoea. Akasema nitamuendea tu kwa jina la Mungu wa Israeli, tamalizana naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Goliati Daudi alitoka kwa msitu? Kwa sababu gani Daudi aliamua aenda kutana na mtu tisho dunia mzima wamalizane naye? Kwa sababu gani? Alileta mchezo kwa Mungu. Ai bwana, mimi nakwambia mtu asijaribu kucheza na Mungu ukiwa hapo. Huenda hauelewi mambo ya wokovu, utaruhusu. Lakini kama unajua Mungu aliyekuokoa, Mungu anayekusaidia, Mungu anayefanya ukule, utembee, uone, Mungu anayefanya upumue, mtu akuje mbele zako aanze kucheza naye hapo na uko pale umenyamaza tu, haujali, wewe ni uko na michezo wewe. Uliza Nehemia, alikataa kukula, alikataa kazi. Alisema hata kama ni kazi wachana nayo, hata heri nikufe, lakini mtu atacheza na Mungu. Daudi ameamua kutoka kwa msitu kukuja kukutana na mwanajeshi hatari dunia mzima. Wanajeshi wengine wakimuona wanainama, kila mtu akimuona anatetemeka na kujiharia, lakini Daudi amekuja kukutana naye kwa lengo moja, kwa sababu ameleta mchezo kwa ule Mungu Daudi anaabudu. Wapendwa, tuweze kuleta mchezo kwa injili, my friend. Tafuteni mahali mtapeleka michezo. Mimi nakwambia hata ukuwe serikali nani, ukuwe wewe ni nani, mamlaka gani ya hii dunia, hautaleta mchezo mbele yangu. Mimi najua mahali Mungu amenitoa. Na mimi sasa nataka kuja zaidi ya Nehemia, nataka nikuje zaidi ya Daudi. Kama Nehemia alikosa kukula, akakataa kazi mpaka akishe kazi ya Mungu imelainika, Daudi aliamua kuachana vitu zote kwa msitu na wanyama na nini, aje akutane na Goliati. Hii itakuwa ni mchezo bwana, itakuwa ni mchezo. Kama tutaanza kuleta mchezo kwa injili, tutafute mahali ingine. Vitu za Mungu haziwezi kuharibika, kusema ukweli, tukiwa na tunafurahia. Na huyu Mungu ndiye anafanya tunapata kila kitu katika maisha, lakini vya dunia sasa tu wewe ukiajiriwa na serikali, uweke katika hazina fulani, uweke katika wizara fulani, mambo ikose kwenda mzuri, unajua vizuri huo unafutwa. Na hakuna mtu atakubembeleza. Hata wananchi wenyewe wataanza kulalamika, kila mtu atakukataa.
Hata kwa familia ukichaguliwa kwa familia na ukose kuendesha vitu vizuri, unatolewa kwa kazi, unatolewa kwa kikundi chochote, unafutwa, unafukuzwa. Lakini nashangaa kwa nini kwa injili ndio kuna michezo? Mimi chenye kinanishangaza, kwa nini kwa injili ndio kuna michezo? Hiyo ndio mimi ninashangaa. Hiyo ni kitu mimi kinanishangaza. Kwa nini tu kwa injili peke yake ndio kuna hii michezo? Mimi nakwambia ukweli. Kwa nini? Wapendwa, lazima tukue serious. Mtu hawezi kukuwa mwaminifu na mtu hawezi kuwa mwangalifu kwa kazi yake, kwa biashara yake, kuchunga hiyo biashara isianguke. Lakini kwa kanisa amekuja na michezo, vitu vinaharibika vya Mungu ambaye anamkuja kumuomba afanye hiyo biashara yake iendelee, akutupa pale amekaa hivi. Alafu hapa tunasema ya kwamba unajua, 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 hiyo haiwezekani. Kwa ya Mungu unajua, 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 lakini kwa yako hakuna kujua. Mtu anaingia kwa seli. Kwa yako mtu anafutwa. Kwa yako hata mtu atauawa akicheza na biashara yako. Na hiyo biashara ulisema ya kwamba Mungu ndiye amekupatia, lakini ya huyo Mungu mwenye amekupatia hiyo biashara vyake vikiharibika, uko tu pale unaangalia na macho. Tupeleke ujinga na upumbavu na uganga mahali ingine, lakini sio kwa injili. Mimi nakwambia ukweli, michezo kwa injili imekwisha. Daudi kutoka kwa msitu kuachana na kila kitu, hata wanyama wake, alikataa pia kazi. Daudi alikataa kila kitu, kwanza akuje amalizane na Goliati. Mimi nakwambia ukweli, Daudi alikataa. Alisema kazi ya Mungu haitaharibika mimi nikiwa hai. Inaharibikaje? Sasa kwa kanisa vitu vya Mungu vinaharibika. Waimbaji wanakuja tu wanafanya vitu zao. Vijana kwa kanisa tu wanaamuka tu wanafanya tu vitu zao. Wachungaji tu, watu watumishi wa Mungu, wainjilisti, mitume, manabii, anaamuka tu na vitu ambao Mungu hajamtuma anafanya tu, lakini hakuna mtu anaweza kusimama na kumkataza. Ai, nyinyi mnaanza kuingiza michezo. Mnaanza kuingiza michezo. Kulikuwa na nabii mmoja aliona manabii mwingine anakuja kwa kanisa kuanza kutoa unabii wa kudanganya watu, anapotosha kazi ya Mungu. Jamaa kaangalia akasema hapana. Jeremiah, kulikuwa na nabii anaitwa Hanania. Nabii anakuja kutabiri vitu ambavyo hajatumwa na Mungu, na watu wanaamini, wanampigia makofi kwa madhabahu, wanasema haleluya, prophesy, we receive it. Jeremiah akaona hii vitu ni ukora. Jeremiah akamwambia tafuta tu mahali utapeleka ujinga. Akasimama mbele ya madhabahu na akafuta hiyo injili, kwa sababu kazi ya Mungu haiwezi kuharibika tukiwa. Jeremiah alikataa. Hao ni watu watatu nimekuambia kwa Biblia kukataa michezo. Nimekuambia Nehemia alikataa kukula na akakataa kazi mpaka injili ikawe sawa. Nakwambia Daudi mtu wa pili alikataa kazi, akakataa kila kitu ambacho alikuwa anafanya, kwanza akuje amalizane na Goliati. Jeremiah alikuwa kwa makakanisa, nabii mmoja anaitwa Hanania akasimama akaanza kutabiri uongo. Jeremiah akaona watu wamepiga makofi, wamesema amina, wamekubaliana na uongo, unabii wa uongo. Jeremiah akasimama akafuta ile injili, akapanda injili ambayo inastahili, mpaka ule nabii akakasirika. Hawa ni watu watatu nimekutolea mfano, acha nikutolea wanne. Joshua. Wakati tunasikia Joshua anasema kwamba mimi na nyumba yangu tutamwabudu Mungu. Amueni leo yule ambaye mtamtumikia, muamue leo yule ambaye mtamtumikia. Lakini mimi na nyumba yangu tumeshaamua already tutamtumikia Mungu. Kwa sababu watu walikuwa na michezo. Ukiona nabii huyu anaitwa Joshua amesimama, amekataa michezo. Amesema kama hamuko tayari kumtumikia Mungu muachane na yeye. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kuna vitu havikuwa vinaenda mzuri, na akawaonya akasema yeye ukitaka kumfuata sasa, kama utaamua kufuata nani Joshua, ujue kwamba ni kuabudu. Kama uko tayari kuabudu, tafuta mali ingine, tafuta hall ya Freemason, tafuta hall ya Illuminati, tafuta waganga, ingia pale mcheze nao. Lakini kwa Joshua ukimuona mahali penye atakuwa ni kuabudu. Kama uko tayari jiondoe.
Sitaki nikutolee mfano mwingine. Sasa tunarudi hapa katika ulimwengu. Kazi ya Mungu inaharibikaje? Mapasta mko tu pale mnaangalia. Kazi ya Mungu inaharibikaje? Waimbaji, nyinyi mitume, wainjilisti mko tu pale mnaangalia, walimu wa injili mko tu pale. Vitu za Mungu zinaharibika kwa kanisa, vitu za Mungu zinaharibika kwa crusade, kwa marevival, kwa maconference, kwa maseminars. Vitu za Mungu zinaharibika pale. Watu wanakuja kudanganya pale watu. Watu wanakuja na wanatoka katika msingi wa Mungu. Badala ya mrekebishe, mnaendelea tuna injili. Yeremia alipoona Hanania amepotosha watu na unabii wa uongo, hakungoja kesho, alisimama tu kwa hiyo madhabahu na akafuta hii injili. Hao ni watu ambao tunahitaji katika injili. Lakini siku ya leo ukifanya hivyo utasikia haujatumia hekima, huyo haujaogopa Mungu. Hapana. Unajua hii Biblia nimekuja kuangalia, kuna watu wanasoma lakini hawataki kuelewa Mungu pande zote. Wanataka kuelewa Mungu ule upande ambao unawafurahisha. Yohana Mbatizaji alipoona watu wameingiza michezo, hawataki kutubu, hawataki kukaa katika utakatifu, wanasikia ghadhabu ya Mungu, watu watakufa kama hawatabatizwa, walikuja mbio kubatizwa. Yohana aliwafukuza na akawaambia siwabatizi. Pasta, siku ya leo hebu jaribu kufukuza mtu kwa kanisa amefanya makosa pale, na umwambia kwamba wote akanyaga kwa hii kanisa, utaona vile watu wataanza kubweka. Kanisa ni ya Mungu, wacha kufukuza watu, kila mtu ni mtenda dhambi, peleka huko upumbavu. Watu wanakuja na vitu vya kukutishia, lakini sio mimi. Mimi kujeni dunia mzima, mjipange dunia mzima yote, lakini kitu ya Mungu nayo ikishapitishwa imepitishwa. Sitaki kujua mtakuja na nani, sitaki kujua mtakuja na nini. Hiyo ni kitu nakuhakikishia. Sifanye injili nikibahatisha, kwa sababu kazi ya Mungu katika hii dunia inaenda ikiharibika na watu wako pale. Serikali inaamuka tu na vitu vya kupingana na injili, lakini haitaki kupinga pombe, haitaki kupinga nini wizi, haitaki kupinga usherati na uzinzi, haitaki kupinga mambo ya kuafya mimba, lakini kwa injili inaamuka tu. Unasikia tu rais anaamuka, unasikia sijui waziri mkuu tu anaamuka, unasikia tu malikia anaamuka, unasikia tu mfalme ameamuka, sijui unasikia tu mtu sijui mwanajeshi ama polisi ameamuka tu kwa vitu ambavyo haviambatani, lakini vya kupinga injili. Lakini hakuna mtu anaweza kusimama na kumkataza, kwa sababu kitu cha kwanza, watu wanaogopa bunduki, watu wanaogopa kisu, watu wanaogopa guruneti na bomu, watu wanaogopa vitu vya dunia hii, vifaa vya dunia hii, kwa sababu watakufa. So mtu anapowadanganya hawako tayari wasimame wamkataze, kwa sababu ako na silaha. Mimi nitakwambia, mimi upande yangu nao usipite tu laini yangu. Mimi nakwambia hakuna cheo chochote ambacho mimi nitaheshimu kama hakiheshimu injili. Usipoheshimu injili, basi mimi nami pia sitakuheshimu. Mimi nakwambia ukweli. Hapa lazima tuheshimiane. Sitaki kujua cheo chako. Mambo ya cheo chako hiyo ni yako na dunia. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba kama hauwezi heshimu injili, ukuwe mfalme, ukuwe malikia, ukuwe waziri mkuu, ukuwe rais, ukuwe polisi, ukuwe jeshi, ukuwe mpelelezi, ukuwe mganga, ukuwe nini mkubwa wa Freemason na Illuminati na vingine vyote venye sijataja, ukuwe tisho kuliko Goliati, Nebukadneza, ukuwe tisho kuliko Herode na Pilato na Ahabu. Hiyo yote mimi kwangu sio shida. Mimi nitakueleza. Wacha wengine wenye wanaogopa bunduki na kisu na silaha zingine wakuache, lakini usipite kwa laini yangu tukapatane na wewe. Huo ndio ukweli, kwa sababu michezo kwa injili nayo tumefunga. Hiyo nayo tumefunga. Kila kitu iko na wakati wake. So watu walipoona kazi ya Mungu haiendi vile inatakikana, cha kwanza tumepata kuna watu walikataa kazi zote mpaka washughulikie hilo jambo. Kuna watu walikataa hata kukula, wale watu walijinyima, walijikataa wenyewe. Mungu anasema mtu yeyote ambaye atakosa kujibembeleza, atakosa kuhofia maisha yake, ataishi. Lakini mtu ambaye ataishi akijibembeleza, ati ndiye aishi, anaona kwamba atakufa, huyo mtu atakufa. Mimi siwezi ishi maisha ya kujibembeleza. Ai, hapana. Ati ndio niishi? Ai bwana, mimi niko kwa Mungu na kazi ya Mungu nayo ni lazima niiakilishe. Vile mtu anasimamanga na akilisha biashara yake anafurahi.
Kuna mtu anasimama anaweza akilisha taifa, ambassador. Mtu anaweza kusimama akilishe kikundi, mtu anaweza kusimama aakilishe kampuni, mtu anaweza kusimama aakilishe kitu fulani katika hii dunia, aeleze mpaka kila mtu aseme wewe nawe umeeleza na kweli niko hivyo. Kila mtu apige makofi na ashangilie. Mimi pia nikisimama kwa injili, wacha tu nieleze. Vile wewe ukisimama kuelezea watu mambo ya magari, ukisimama kuelezea watu mambo ya biashara, ukisimama kuelezea watu mambo ya siasa, kweli kila mtu anasimama na kukusikia. Pia injili niwachie, nitakuelezea. Lakini sibahatishi, nakwambia ukweli. Paulo alisema ya kwamba na niko na uhakika na injili ninayohubiri. Paulo hakuzungumzia alikuwa na uhakika na biashara ambayo ni ile ya kuuza mahema alikuwa anafanya. Paulo alikuwa anauza hema. Lakini hakuna siku Paulo anasema niko na uhakika na hizi hema zenye ninauza. Alisema niko na uhakika na injili ya Yesu Kristo, kwa sababu iko na nguvu iletayo ukombozi, uzima. Tusiingize michezo kwa injili bwana. So wewe kama umeokoka, wacha nikwambie kitu moja kuanzia siku ya leo. Kama kweli unajua Mungu ni nani, unajua Mungu ndio kiongozi wako, Mungu ndio Alfa na Omega, yeye ndio uzima, yeye ndio chakula chako, yeye ndio nyumba yako, yeye ndio mavazi yako, na vitu zake zinaharibika hapo mbele yako ukiwa unanyamaza, basi nataka nikwambie wewe ni mpumbavu. Nataka nikwambie kwamba wewe bado haujapatana huyo Mungu na haujamuelewa. Inabidi tufundishe mpaka umuelewe. Ai, wewe cheza. Enda kwa rais, bodyguard amesimama pale, alafu aanze kuingiza mchezo kwa rais. Enda tu jaribu. Enda ujaribu wakati rais anakagua gwaride la wanajeshi pale, alafu aanze kuleta mchezo pale kwa huyo rais. Enda pale ujaribu. Hiyo najua. Lakini kwa injili ndio nataka kufungua mdomo na kubweka bweka na kutishia watumishi wa Mungu. Enda utishie watu wengine mahali ingine. Lakini sio hapo kwa injili. Tafuta mahali ingine. Enda utishie rais akikagua gwaride. Enda kwa rais pale wakati anakagua gwaride, umtishie. Enda wakati rais anatoa speech yake katika nini sherehe ya kimataifa, ako pale amesimama na mabodyguard wamemzingira na wanajeshi wamemzingira, enda pale umtishie na ulete hiyo michezo yako. Unajua tumeingia katika michezo ingine katika injili ambayo haiwezi endelea hivyo, miaka nenda miaka rudi, hatuwezi. Hiyo nakuhakikishia. So kitu yoyote ya Mungu haifai kuharibika. Wewe mwenye umeokoka, wewe mwenye unasema ya kwamba Mungu ndio bosi yako, Mungu ndio kila kitu katika maisha yako, ukiwa hapo, wacha kiharibike kama hauko. Ndio Mungu akikuuliza utaweza kutoa ripoti ya kwamba hiki kitu kiliharibika kama mimi siko. Lakini ukiwa, wacha dunia mzima, wacha nchi yote, wacha familia, wacha kanisa mzima isimame ione ya kwamba wewe kitu yako imeharibika, lakini usiruhusu kitu yote ya Mungu iende kombo ukiwa hapo. Kuanzia kwa mchungaji, kataa hiyo kitu. Na hiyo kitu haijalishi cheo cha mtu, akuwe ni mchungaji anafanya hiyo kitu, simama, rekebisha. Akuwe ni mtume, akuwe ni nabii, akuwe ni mwalimu, akuwe ni rais anatenda hiyo kitu, akuwe ni mfalme, mwanajeshi ama polisi ama mtu yoyote ama gaidi ama mganga. Nimekuambia mwanadamu yeyote usikubali. Siku hizo unaona tu vitu kwa kanisa vinaharibika, watu wako tu pale wanaangalia, wanasema sio mimi nahusika hapo. Hiyo department sio yangu. Mimi niko na department zote za injili dunia mzima, nashughulikia wizara zote za injili. Hata mimi ni mwinjilisti, unaona. Lakini nikiona kitu ikiharibika kwa uimbaji, na mimi siko pale kwa uimbaji, ninarekebisha. Nikiona kitu inaharibika kwa jikoni, kwa kanisa la Mungu, ninaenda kurekebisha. Nikiona kitu inaenda vibaya kwa Sunday school, nikiona kitu inaenda vibaya kwa watu ambao wamesimamia mambo ya mitandao katika kanisa, ninaenda kurekebisha. So mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba injili yote lazima ikawe safi. Hiyo ndio kazi yangu. So usikuje kuniambia tu wewe ni mwinjilisti, hii idara sio yako. Vitu viharibike nikiwa hapo na hakuna mtu mwenye amewekwa pale ashughuliki, na wenye wako pale kila mtu anaangalia ati ningojee mwenye katika idara akuje. Sio mimi na sio kanisa ambalo mimi ninaabudu. Mahali popote nitakuja kuabudu, jua tu hivyo. Vitu vikiharibika nikiwa hapo, mimi kazi yangu nitarekebisha. Usikuje kuniambia ati hii sio kanisa yako, wewe ni mgeni hapa. Mimi sifanyi hivyo unless hiyo kanisa ni yako na hiyo sio kanisa ya Mungu.
Lakini mahali popote Mungu anaabudiwa, mahali huwa nashiriki, nitarekebisha, na hata mahali ambapo nitaalikwa, kazi yangu nitalainisha. Hiyo ndio kazi Mungu aliniitia. Sitajali ya kwamba ati hapa mahali mimi ni mgeni na kazi ya Mungu inaharibika nikiwa, haiwezekani. Mimi nakwambia haiwezekani, lazima itatengenezeka. Hiyo ndio kazi yangu, kwa sababu hakuna vile nitakuwa na amani kwa maisha yangu kama kazi ya Mungu haiendi sawa sawa. Hauwezi kuwa na amani kama kazi ya Mungu haiko sawa. Nakwambia wewe utakuwa haujaokoka. Lakini mtu uliokoka, mtu ambaye unajua Mungu ni nani, vitu za Mungu haziwezi haribika, uko tu pale unashangilia na unasema ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Haiwezekani. Hujakutana naye. Simama katika pengo. Mungu anauliza, natafuta tu mtu mmoja ambaye atasimama katika pengo na mpaka nimekosa. Na ni ukweli. Kupata mtu mmoja ambaye anaweza kusimama kwa pengo kuhakikisha kwamba kila kitu cha injili kiende sawa. Ukipata huyo mtu mmoja shukuru, sio wangi, sio wengi. Soma Biblia, Mungu anatafuta, anauliza Ezekiel, nimetafuta tu mtu mmoja anayeweza kusimama na kulainisha mambo katika hii dunia na hata nimemkosa. Kuna siku Mungu anauliza, natafuta tu mtu mmoja mwenye tunaweza kumtuma apeleke ujumbe. Isaya ndiye alisikia, alikuwa pale na wengine walikuwa pale, hakuna mtu alijitambulisha. Isaya alisema, wacha kutafuta Mungu, usitafute mtu mwingine, unatafuta aje na mimi niko hapa na tayari nimesikia kuna mtu anafaa kutumwa, anatakikana. Mimi ni chombo chako, nitume hapa, niko tayari. Hao ndio watu ambao tunahitaji kuhakikisha kwamba hakuna kitu yote kitakuwa kasoro kwa injili. Injili haitakuwa na upungufu, injili itaenda sawa sawa. Kila kitu cha injili kinafaa kuenda sawa sawa bila michezo, mradi mtu aliyeokoka kwa hapo. Haijalishi ni watu wangapi. Eliya alipoona manabii wa Baali na Ashera wamedanganya watu kwa muda mrefu, watu wamekosa kuamini kwa Mungu, wameamini kwa manabii Ashera na Baali. Aliwaita, aliwaambia kujeni, ujinga mtawacha. Hamuta confuse watu hapa. Hakuna kuchanganya watu, mkuja hapa, tukae hapa na tufanye experiment moja. Tukiomba kwa moto, Mungu atakayeleta moto, tuombe Mungu alete moto, tutengeneza hapa madhabahu, ichome haya madhabahu. Huyo ndio Mungu wa ukweli. Tuache mambo ya michezo hapa, mati mara Baali ni Mungu, mara Ashera, mara sijui Freemason, mara Illuminati, mara sijui waganga wa kutoka wapi. Hiyo upumbavu hakuna. Kujeni tukutane na nyinyi. Hatuwezi kuendelea na ukora bwana. Hatuwezi kukaa katika dunia mara tunatishiwa na Freemason, mara Illuminati. Kujeni wote. Elia alisema bwana, watu wa Freemason mkuje, Illuminati mkuje, tumewasikia. Baali uko wapi? Ashera uko wapi? Kuja hapa tukutane na wewe, because hakuna vile mtachanganya watu tena. Mungu tunayemjua ni Mungu muumbaji wa mbingu na dunia, hakuna mwingine, Yesu Kristo peke yake. Alafu mnaanza kuambia watu mambo ya Freemason hapa na Illuminati, ati mambo sijui ya waganga sijui wa kutoka wapi, ndio mnatishia nao watu. Elia aliwaita na akawamaliza, walikuwa watu 850. Wakashindwa, wakaomba, wakajikata, wakafanya kila aina ya visarakazi na wakashindwa. Na baadaye Elia akawaua. Michezo tumewacha kwa injili. Tafuta mali ingine ama utoroke katika hii dunia. Wachana na mambo hapa. Sijui rais alisema kwamba hata kama uko tayari maybe uende mbinguni ama uhame hapa Kenya. Wachana hiyo, wachana nayo hiyo, wachana nayo. Nazungumzia hii ya Mungu. Sasa hii mimi nimekaa katika kiti cha Mungu hapa. Nazungumza kama hauko tayari kwa mambo ya Mungu, itabidi uhame kwa hii dunia, utafute mahali pako. Mimi nakwambia ukweli, haijalishi cheo ambacho uko nacho. Hapa sasa tuko na neno moja, kuabudu. Joshua aliwaambia kama hamuko tayari kuabudu, basi tafuteni mahali ingine. Hatuwezi kukaa katika hii dunia na vitisho vya Freemason na Illuminati kila wakati, na waganga na wachawi, watu wapumbavu wajinga hawa ndio wanakuja kuconfuse watu dunia mzima, tuone kwamba hakuna Mungu. Ai bwana, tuache michezo. Eliya alikataa, alisema mimi nimekuja kuondoa kuchanganyikiwa. Mungu pekee ndiye anayestahili kuabudiwa. So kazi ya Mungu ikiharibika na uko hapo na unasema umeokoka, basi toka katika wokovu, rudi kwa dunia, ende fanye vitu zako. Ile siku utaokoka, ujue Mungu ni nani, ujue vile unalindanga familia yako. Mtu hawezi cheza na mtoto wako, mtu hawezi cheza na mke wako na baba yako na mama yako. Basi mtu asikuje kucheza na injili ukiwa hapo. Wacha achezee kwake. Ama acheze mahali ingine, mahali wajinga na wapumbavu wako watamruhusu apeleke ile michezo.
Lakini mahali wewe uko unajua Mungu ni nani. Nataka ufanye zaidi ya Nehemia, fanya zaidi ya Daudi, fanya zaidi ya Meshach, Abednego na Shadrach, fanya zaidi ya Jeremiah na Isaya, fanya zaidi ya Ezekieli. So wale ambao mmesikia hiyo habari, nimekuambia Injili ndiyo amani. Injili itakapokuwa mzuri, tutakuwa na amani, tutakula, tutafanya kazi, tutatembea katika hii dunia vizuri, tutafurahia. Lakini kama injili haitakuwa sawa, udanganywe, umekosa amani kwa injili, udanganywe ati ndoa itakupatia amani na kazi, udanganywe ati serikali itakupatia amani, udanganywe ati kuna kitu ingine itakupatia amani kama sio injili. Jiondoe kwa injili. Hapa tuko serious kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu itaenda sawa sawa. Wale ambao mnapokea ujumbe, tuko na mitandao mitatu. Ujumbe huu unawekwa. Tuko na mtandao wa YouTube channel ni Believe and Obey the Only True God. Hiyo ni ya kwanza. TikTok, Believe and Obey Jesus Only. Hiyo ndio TikTok channel. Hapa Facebook, Believe Obey. Ukifika katika hizo mitandao, sikia injili ikikusaidia, peana kwingine. Lakini michezo usilete kwa injili. Kama uko tayari kusikia injili na kukubaliana, unataka kuleta mizaha ndani na michezo, tafuta mali ingine. Hapa hakuna michezo, hapa tunaongea vitu tukiwa serious. Kama uko serious, jiondoe. Hakuna option nyingine. Hapa ni kusikia injili na kuamini ama kusikia na kukataa. Hakuna debate na kuingiza michezo hapa. Na ukiwa unataka kutafuta ukweli, ukuje ukiwa umemaanisha. Ukikuja na michezo za kupima watu, hapa hautatoboa. So Mungu awabariki kwa kusikia ujumbe na Mungu awatende mema. Amen.